Mkamburi Chigogo.
Mkamburi Chigogo.
Chigogo ni jina ya Kenya?
I have no idea. Ametagiwa?
Ah, NGC wa tag ni nini yake ameandika tu hapa down.
Tumchungulie.
Mkamburi Chigogo. Urges them, calls out Kenyan female DJs, urges them to stop, to improve DJ skills and stop relying on looks and hype. Wewe ndio ulikuwa sema hujaiona, si ndio?
Mm.
Ndo slide hivyo.
Mm.
Think by default inakuanga ishatoa sound slide hivyo. Ah, and then
Lying to the hands that they can DJ in this country. Somebody comes and lies and deceives the hunties that Wama, learn to DJ, go on set, make it look like the bag. Ah, you will kill us. You will kill us.
Masianda na mavurumbanya.
The thing about listening to a proper DJ set or a proper DJ mix is whether I'm watching or I have to listen to enjoy the music. Minus all that shabang of there's a video, someone is looking like a slay queen with other slay queens behind there running and cheering that nonsense on, trying to dance.
Anaongea ka South African.
I'm telling you, I am telling you, Panang, you're trying to mix this song with this song. Somebody somewhere is lying to the hands that they can DJ. Things are just, it's not the transitions are not transitioning.
Bagadabadagabada.
Even for us who can't DJ, we're just like, what the hell is who is this one lying to people out here? That person needs to be arraigned. How? Things
Kuna slide ingine, I think.
Tunafaa tumtafute. No, ni ya mwisho.
Oh.
Hii ni epilogue.
are just, it's not the transitions are not transitioning.
Actually, it's one of the
Even for us who can't.
things that, okay, that makes sense to some extent. Yes, but kuna ma DJ wanoma like akina DJ kina DJ Lisney nani, kuna ma DJ wanoma.
Na make sense sana.
Eh, lakini pia kuna wengine, the Kamodo. Eh.
No, ana make sense. Female DJs wamekuwa
Okay, from in this perspective as a professional DJ, what's your take?
No, ana make sense. A lot of sense. Na nilikuwa nataka nijue ni wapi juu ametumia the bag. Nilikuwa nataka nijue ni wa wapi cause I don't know, I don't think I know a lot of DJs mademu wa nje. Sidhani hata najua hata mmoja South Africa, Nigeria. Wewe unajua DJ mdemu?
South Africa?
Eh,
Ai, hapana.
na Nigeria, unajua hizo ndio the big countries.
Nigeria, no. I think most DJs wenye wanajulikana ni either outside the no, in the country mostly.
Si ndio maana ndio nakwambia nilikuwa nataka nijue huyo dem ni wa wapi cause ametaja the bag.
Chigogo. Chigogo sounds more like a Ugandan, Rwandese name.
No,
But akiongea si unasikia kuna accent fulani ya KSA.
huko kwetu chini kule kwa wakurugenzi kule
Alafu anasema Banange. Banange is Ugandan, Rwandese.
Ugandan.
Eh.
I don't know. Maybe amekaa chini akaboeka na madj wa kwao wa Uganda. But wa Kenya pia ana make sense sana. Kuna huyu DJ mdem fulani amepiga nini shughuli hapa ya The Bag. Huo dem, yeah, The Bag.
The Bag.
Kuna session fulani, kuna episode ya mdem. Huo dem ako na song selection noma sana. Noma sana.
Ilikuwa edition gani ya The Bag?
I can't recall, I don't know. But ni mdem.
Canada.
Hmm?
Canada.
I think kama ni yeye tu amepiga session.
Juu naona hapa anasema Canada is set to become the first female DJ to feature at The Bag's Masai Mara.
Sidhani kuna mdem mwingine. Yeah. Nika chini nikasikiza hiyo mix yake, ako na selection kali sana. Unaona? Aya, halafu pia despite DJ kukua more of
Sauti yako manze mzee.
Despite kukua DJ kukua more of venye we una view different views na perspective, venye we una view, venye we unasikia, kama unasema listening ni mkali, kuna mwingine atakwambia huyo hapana. Despite kukua hivyo, unajua kuna zile basics, unaona basics, song selection, venye anasema transition mpaka daka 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 hivyo tu venye anasema song selection, transition, obviously kuna vibe. So kama hii nini ya Tofaz, ni Tofaz hii ya the bag, wasi wanasema imeboeka. Pamio jamaa ananibamba, alicheza different from what other DJs do.
Wengine.
Unaona? So sahii hata hakuna hiyo creativity. We ingia, tingiza matako, tubambe, we uko fiti.
I think watu wengi wamezoeshwa club bangers, unaget? They don't understand a good playlist inaweza consist of nini na nini.
Yeah, good playlist. Venye nasema siku hizi, kitambo DJs used to teach people music. Sahii mi nakuja naekewa TikTok naambiwa tuwekee hii. Mi hata sijui hii ni nini. Mi mwenyewe
Umeplayiwa the 10 seconds of hiyo ngoma.
kuna 10 seconds na kuna sema tu ni tech. Yaani kila mtu ako na simu nini nini, kila mtu ako na, so kitambo pale muziki ikiguzwa kwa TV ama radio, hata wasanii wenyewe wanapeleka hizo CDs, eh? Wanapeleka muziki ichezwe pale, so there is no mainstream, there is ma DJ siku hizi hawafunzi watu muziki, so lazima ucheze yani vitu zinabamba watu, tuseme kama zile ngoma zimehit TikTok ziko na madance, vitu kaa hizo. Oh, yeah, anyone sahii anaweza kuwa DJ venye huo dem tu anasema. That's why nilikuwa nataka kujua ni wa wapi. Ameamua. Unajua sisi tulikaa chini tukawaacha tu, sasa chezeni tu, tingizieni tu rasa tu. Mafurumbanya.
But according to wewe, I know umesikiza mix za DJs kadhaa ama umeona DJs kadhaa wakicheza hata online.
Obvious. Eh.
Juu siku hizi kuna wasee wengi sana wana go live wakicheza mziki.
Yeah.
Personally, I would say that ma DJ wengi wamefocus more on looks than sharpening skills. Unaget? Sawa, we ni mpoa, unajua chiki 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 next track. Unaget? Nika kitambo time yenye kulikuwa na kina Lyta, Kalonje, nani nani, unaget? The hype and the thing that ilikuwa nafanya so hizo mix ni hizo nani ako na scratch noma, nani anza, unaget? Hiyo ikakuja ikapitwa na time. Nani anaweza compile the best intro? Lyta, Lyta. Ikakuja ikapitwa, unaget?
Yeah.
And then ikafika a point mahali wasee hawataki hata kusikia scratch kwa ngoma. Like we just want that smooth transition. Nisijue umetoka hii ngoma ukaingia hii ngoma, na hata ukitoka uingie hii ngoma ingine hata kama beats zitakuwa tofauti, umeingia into the right topic. Unaget?
Transition is everything.
Like ku understand different things, how to transition, kama ni beat, kama ni ulikuwa unaongea kuhusu ati tuendelee ama tusiendelee, mamanzi, unaget?
Yeah. Kwa hiyo ni flow.
So msee anaweza understand nikiblend hii na hii zote pamoja, different tracks, but wase wanaelewa wanaelekea wapi. Na wanabambika, wasikia sasa wanapiga nduru, hey, wewe ni mnoma, hapo hapo. They didn't expect it, like their mind blown.
Yeah.
So personally I feel like wengi wamesha learn naweza scratch, naweza nilikuwa kuonyesha ile meme yule jamaa na movisha fader tu hii side ingine immediately sha anaingia the next track.
Eh, nyinyi mko huko.
Ah, nyinyi mkijam mtoke muende. So I feel like wamejua naweza slowisha BPM, naweza fade, naweza kata high end ama low end. Na get ni move to the next track, but they don't understand that there's so much skill needed ku transition to the point that msee atafeel enyewe umefanya kitu fiti. Na wewe ni mnoma, hii ngoma umechagua ni kali, transition yako ni kali, I can stay here for longer nikusikize. Unaget? Mademu wengi wako like, mimi ni mrembo, nikuje na madansa wangu wako na mafrr.
Si hata umeingia deep sana. I thought hata sasa tutaongelelea DJs in general. Juu sasa hata zile vitu nabonga, even most male DJs hawaelewi.
Male, yes. But I feel like we have good female DJs.
We do have them.
Yes.
Yeah.
But now, simply because you have learned how to DJ and now the DJ market was fully filled na men. Ndio walikuwa wamejaa.
So nika corporate world vile wali transition ikakuwa support girl child, opportunities zikaanza kuingia, ikakuwa sasa corporate top positions ni female, unaget?
Support girl child.
I feel hiyo ndo hype yenye inaendelea saizi in the DJing space. Na si mbaya, kawa ni mnoma by the way. Pewa nini yako, pewa space yako, run shit yako.
Pia clientele wenyewe anatubamba, wanabambika wenyewe.
Exactly.
So huyu anasema tuachane na si looks tu ati ndio qualification. Kama uko na looks, walai hatuwezi kupiga. Sasa hiyo ni mambo yako na God na mzazi mwenye alikuzaa, hiyo hatuwezi kupiga.
Ni yako, eh. Eh. Eh.
But what she's saying is looks si qualification ya kupenda pale na madem tingiza mafrumbanya ati ukuwe DJ. Unaget?
Eh.
Na that's a very sensitive topic.
But is it a realistic topic?
It's a realistic topic.
Yeah.
Ni vile tulikaa tu chini tukasema, ah, alafu ile design nilikuambia mi kwanza siku hizi mi najifunza tu kunyamaza. Najifunza tu kunyamaza. Kama mi nilisema ni aje, kaa chini nifunze DJ ni ngumu.
Minding your business.
'Cause you have to make them understand. Number one, transition is everything. Number two, mi natambua flow. Flow ni hiyo yenye umesema, tukitoka tuendelee, tunaweza ingia mamanzi. Hawa si kama walikuwa na nice na old school. Bro, huwezi toka tuendelee ama tusiendelee alafu ingie frumbanya, frumbanya. Okay, watu wata scream, but wewe umeflow, wewe hujaflow.
Ni ngoma inapendwa. Eh.
Ni vile tu wasi wako zile za but pia hii ni kali, tuendelee tu, una get, but you can't do that a lot.
Endelee tu. But you see, you can't do that a lot. Itafika mahali ukifanya mara mbili tatu wasa watakuwa like, ah, tumekuvumilia lakini hata wewe.
Yeah, utakuwa zile za yeah. Now come to mixtapes, vitu ambazo sipendi kuziunda sababu it will take a lot, yani kukaa chini uchonge mixtape, si time tu, a lot of creativity, research.
A lot of time. Research.
Kama mi nilikuwa nakaa chini nachonga songs, unaziandika chini, you list them down, unaziangalia kulingana, you see, you know even the key. There is a song ita transition vizuri na hii song because key ziko ni kama rhythm. That's why rhythm zinawezaga kuingiana because they have the same key, they have the same rhythmatic, hiyo jina imepotea, but they have the same rhythm. Nowadays unapata mtu hata ameenda ukarecord mix kwa klabu. Number one, klabu tunaendaga mbio mbio bro, we mbio, as in, kama ngoma tuseme iko na BPM ya 90, hiyo itachezea 98 tukienda, so eh?
Na MC pale na nini yake.
Si tunataka kudance the same same song, ukikam sasa usunde hapa hivi ukiosha nyumba, ay, unashangaa hiyo ngoma inakimbia, but kwa club ulikuwa unaget, eh?
Noma. Yeah.
So kuna hadi rules za kuunda mixtape. So unaona Wakenya bado wanabambika, wako hiyo era. So ndio mimi husema Kenyans bado hawajatoka the clubbing era, bado hawajatoka. No.
True, true.
Hawajatoka bado clubbing era. Do you remember some mixtapes kama zile za kina Mix Music Matters? Ilikuwa inaitwa Music Matters, ile walikuwa natoa moja kwa mwaka ya some R&B and pop songs, nini nini.
Yeah. Moja, yeah. Compilation.
Bro, siende unde mix kaa hiyo uone nani atakusikiza.
Alafu as much as yes, ma female DJ wametokea, hata male DJs hawajui ku DJ nini na nini. Kuna hii kitu now everyone wants kukuwa na event yao kama The Bag. Unaget? Ni ile design ya unauza nyanya, nafungua yangu hapo kando ya kuuza nyanya.
Kama nyanya ndio inakula wewe, wacha tukule hiyo nyanya sasa.
Eh, acha tugawane hawa customers wako. Wewe ukiserve 10 jioni, si unakuanga na line hivi, wamepanga wanangoja wapimie nyanya. Wacha nusu hiyo line itapanga hapa next kwangu.
Hata inakuwa mrefu sana, igawie kidogo.
Eh, wacha wai nusu yake kujange hapa kwangu juu kuna ule atapanga line ako like, si nyanya na ile ziko sawa. Bei ni moja.
Kwani inapanga line?
Acha nikuje kwa huyu, unaget?
Mwingine aone, ah, amekula sana hata wao.
Acha ni promote huyu.
Unaget? So mnakuja mnakuwa wasee kaa 10. Yes, kila mtu atakula. Kila mtu ataenda home na kitu. But remember, over time itafika mahali wasee wajiulize, na si mtaa kuna place ya nyanya, mbona mi hukula hapa nyanya? Si niende ninunue huko. And then inakuwa too saturated. Na market ikiwa saturated, I think vitu zenye zi lead to wasee kufungua space kama hiyo ni ulipata niche ka space ukafungua, si ndio? Uka make sure ume satisfy the needs of that customer base ama those customers in that niche. Sasa mwingine naye amekuja akaona ajui how long this niche will last for. Unajua kuna zile biz zenye ni za mbio mbio, tukienda we chukua, we chukua tumalize, kama ile siku ile ni za liquid screen protector. So you can imagine hiyo time vile iliuza, alafu sasa hiyo umetoka hapa nje na kaspika kako liquid screen protector, hata ugonge na nyundo, hata ugonge na nini, haitavunjika.
Ah, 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 vibaya. Mlishatudanganya.
Exactly. Doesn't mean because it made money then it will make money now.
Hata sense.
And hata sense, like a lot of people understood that it's a scam. Iliisha. So ikikuja ni kitu kama kina The Bag, ni sawa, it's a big cake you can eat. Si kila mtu atamanage kwenda the location, Kileleshwa nini, participate. But ukieka yako Club X Nightfall, mwingine eke yake Club Y mali fulani. Sawa, kuna wale wasee wa Thika wataattend hiyo yenye hata manage kwenda Kileleshwa kuattend. Unaget, umewatengenezea space yao. But now ni kama mix. Watu wameenda live, wameenda live, wameenda live, ukirecord mix. Sasa wako like, ni sawa, tumeona wengi, sasa to do. Unapiga live ukimix, ni sawa, we ni mnoma. So inafika point yenye hata ukiweka The Bag, uweke nini, wasa wako like, it's not new one. So we can still see other things ikiendelea. Tu lazima ukuwe hyper, hyper creative kupenya hiyo market. The owner of The Bag angeamua ni kwenda tu live wakifanya mix. Ni hivyo. Angekuwa tofauti yake na wenye mpaka leo wanaendanga live TikTok wakifanya mix. Si ni kweli?
Wangekuwa wote tu.
Wote the same. But msee wa The Bag alifanya nini? Alienda akabonga na msee wa club akamwambia, cheki, siku fulani tunaleta DJ Pro, tunaleta madem mabadi, tunaleta mainfluencer.
Creativity akaekelea,
Hata location yenyewe ni place ya mziki, ni place ya unaget?
akafanya kitu different.
Akamarket hizo vitu zote. Hapo kelea tu nyi, wacha algorithm isukume. Akamarket nini nini, akaleta akina Nick D, SAM, akina nani. Ikasonga. Sasa mtu akisikia tu The Bag, it's a brand kivyake. Ishaenda. Wewe sasa enda ufungue the kamfuko.
Kamkoba.
Kamkobo jaribu kucounter.
Kadhango.
Exactly. Everyone is fighting for a place in the bag. How many people will fight for a position in your event? Si mbaya, sawa, it's a big cake. But what are you doing? Are you doing it because wale wanafanya? Are you doing it because now it's something umeona kuna a gap hapa and you already know how to market it, how to do different things? Unaget?
Mzee, nowadays ni noma. Nowadays ni noma. Hata kuna maguru, people like kina DJ Godo. Ni maguru, ni mavete. Walikuwa na bongo wanasema, "Hey, siku hizi DJ." Kwa ingekuwa zile enzi za ma CDJ zile hakuna laptop. And that's why enyewe kitambo basi wa watu walienjoy. That's why kitambo DJs were DJs. Sawa. Artists were artists.
Artists, yeah.
Sahi bro, unaingia hapa na huu samusanga wako, unajirecord. Beat unachonga huko AI.
Yeah.
Ushachonga song. Eh?
Hata inakuandikia lyrics.
Na bro, ikiingia pale hivyo YouTube, unashangaa watu tu wanacheka tu, watu wanafurahia. Uko like, I think pia Wakenya tuko na shida. So inafika mahali unasema tu let it flow. Let it flow.
Tuende nalo.
But long run hatutaweza kupreserve entertainment yetu, mziki yetu, we won't be able. You see, like South Africa, they have maintained their vibe.
Yes.
Nigerians have Afrobeat, they have maintained their vibes.
Vibe, yes.
Unaget? Sisi hapa Kenya ni anything goes.
Anything. Na hatukai sana. Grouchy was there. Sasa hivi wenye madj wanakimbia bag, Grouchy was there. Yaani alido kitu fiti after kutoa, unajua kuna kwaga na set mbili Grouchy upiga. Akona, I think inaitwa Wake Up Call and the other one inaitwa
Yeah, something good morning.
No, hiyo Wake Up Call ndio hiyo.
Oh, no, yeah, the morning call.
And then there is another one sasa anapeaga ma DJ wengine. Yes, Grouchy Wake Up Call ni yake.
Don't think nimeona hiyo.
Yeye ndiye anapiga episode zote ni zake. And then kuna ingine, so most DJs walikuwa wanataka kwenda sana huko cause channel yake isha grow, inaitagwaje, Good Company, the Good Company, isha grow.
Good Company, yeah.
So ukicheza hapo and then venye mi kuambia, you know there is nothing you gain from nini, unaget?
Yeah.
So ni jina tu. Ni jina tu. So unajua ukitoa mix yako pale hivi iko na viewership. Ai. Sasa the bag ndiye kusema kamfuko.
Kamfuko.
Sasa watu wanakimbilia kamfuko. So Wakenya hatukai sana. Ukiachwa na hii wave mzee, unapataga tuko kwingine, tushafika kwingine. So si tulitulia tu, acha watu tu wa ride na wave. Wewe kama unaweza tingiza matako na manyondo, so tingiza tu.
Tingiza.
Tutakungojea huko mbele. Ni ile design ya ulitupata na utatuacha tu. But venye huo dem amewa advice, looks ni zako, hatuwezi kunyang'anya looks.
Yes.
Hiyo ni baraka yako ulipewa na Mungu. Mafr ni zako, manyondo ni zako.
Zako.
Kama unaweza kuzitumia kupata kazi, pata. But sustainability na future, kama unataka kuwa DJ for some time, that is not sustainable. So as I'm advice wasichana, mwende mpige skills.
I guess, siko sure. But ni place tu ma miners wanaendaga.
Mbaya.
Kichwa ngumu, wewe unasumbua estate na villagers.
It's an episode.
Kaa.